Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya usafi wa hedhi,makundi ya vijana katika kaunti ya Laikipia yamezindua kampeni inayonuia kuwaelimisha wenzao kuhusu masuala ya usafi wa hedhi ili kukabili unyanyapaa. Mipango hiyo ambayo inapania kufanikisha mdahalo na mazungumzo kuhusu hedhi kuwa jambo la kawaida imewashirikisha wavulana huku wadau wakitumai kusitiza dhana ama kusitisha dhana na itikadi zinazohusishwa na hedhi.
Shirika la Young African Women Initiative limezindua mpango unaonuia kuwapa uwezo wanafunzi wa kiume katika shule za msingi kwenye kaunti ya Nakuru ili kusaidia kupambana na unyanyapaa wa hedhi.
Kuelewa mambo ya jinsia hizi mbili.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Fidelis Karanja, mpango huo wa kuwaelimisha wavulana unakusudia kuhakikisha kuwa wameshirikishwa katika mdahalo wa hedhi. Wasichana pia walipokea mafunzo kuhusu mbinu mwafaka za kutunza, kuhifadhi, kutupa na kutathmini ubora wa sodo.
The sanitary towels have gone high in terms of cost, and so most of these children, especially from the informal settlement, they are not able to afford them, and even their parents cannot afford them. Number two, we are also asking the government actually to consider this as to continue supplying sanitary towels for free, especially for school-going girls, so that they don't miss classes.
Pia tungetaka mashule yawe na sehemu maalum kama chumba ambapo labda mtoto akifikiwa na hali hii anaweza kuwa anataka kupumzika ama anataka kuwa kufanya hali ya usafi. Itakuwa ni jambo la muhimu ikiwa kila shule inaweza kuwa na sehemu hiyo ndogo ya kuweza kuwasaidia.
Wakati wa hafla hiyo, shirika hilo lilipeana zaidi ya sodo 500 kwa wasichana na wavulana, huku wanafunzi wa kiume wakiagizwa kuwapelekea kina dada, jamaa au majirani wao sodo walizopokea. Katika kaunti ya Murang'a, wadau wametoa wito kwa serikali kuanzisha mpango wa kupeana sodo katika shule zote katika juhudi za kupunguza visa vya mimba za mapema na kuhakikisha wasichana wote waliobalehe wanaelimishwa. Wakiongozwa na Hilda Mwangi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mwana Wikio, wadau wamelalamika kuwa wasichana wengi bado wanateseka na wanahitaji msaada wa mara kwa mara kununua bidhaa hizo.
We celebrate Del Monte Kenya because they have come to train our girls so that they don't have to leave school in the middle of the day because their menstrual cycle have begun.
So this is one of the challenges that really touched us, and we subscribed to impact women, at least around the community and within the company.
Katika kaunti ya Laikipia, makundi ya vijana yamezindua kampeni ya kuwaelimisha wenzao kuhusu masuala ya usafi wakati wa hedhi ili kukabiliana na unyanyapaa. Makundi hayo yanalenga shule na jamii ambako mdahalo kuhusu hedhi huwa nadra. Grace Wanene kutoka kwa shirika la Drawing Dreams Initiative amesema watoto wa kiume na wanaume wanahitaji kushirikishwa kikamilifu kwenye mazungumzo hayo ili kusaidia kukomesha unyanyapaa.
So we want to make sure that people have the right information ya kufunza adolescents, boys and girls. Wanaume pia wameembrace mambo ya menstruation kwa sababu
Jamii kupata kuelewa kuhusu mambo ya menstrual health na mambo ya menstruation, ndiyo isikuwe ni mambo ambayo ikuwe ni mambo ambayo inakubalika katika jamii.
Na hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Meru ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kithangari walishauriwa na kupokea visodo kutoka kwa shirika la Eco Network Africa, huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya usafi wakati wa hedhi.
And we are here with the girls. We have brought them pads and also some few pieces of soap as a way of supporting them and supporting the girl child and encouraging them that there is no shame in having periods.